Dakika chache zilizosalia kutapigwa mechi mbili. Mtibwa Sugar atakuwa anakipiga dhidi ya Coastal Union, mechi inapigwa Jamhuri ya Morogoro pale, lakini pia mchezo mwingine utapigwa kwenye uwanja wa Sokoine pale mjini Mbeya, ambapo Mbeya City watapepetana dhidi ya maafande wa Polisi Tanzania. Hawa maafande wenyewe kila wanapoenda wanakuwa kama wapo nyumbani, hata wakija huku Kagera, kwa sababu kuna maafande huku wa jeshi la polisi wanawapokea vizuri, wanasapoti katika michezo yao.
Mm.
Kwa hiyo leo Mbeya City wana kibarua kigumu pale Sokoine dhidi ya Polisi Tanzania ambao wenyewe wanatokea mkoani Kilimanjaro kule. Lakini pia mchezo wa baadaye baadaye saa 1 kamili za usiku Azam FC watapepetana dhidi ya Dodoma Jiji FC, ingizo jipya hili kwenye ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara ambao wamepanda ligi kuu msimu huu wakitokea jijini Dodoma pale. Leo ndo mechi tatu ambazo zitapigwa kwenye raundi ya 10 ya ligi kuu, wakati tunasogea sogea kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa siku ya Jumamosi. Lakini tukiachilia mbali ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara, tukiwa bado Afrika hapa, wana jana kulikuwepo na nusu fainali hapa, tulizungumzia usiku ya pili kati ya Zamalek dhidi ya Raja Casablanca ambazo jana zilikuwa zinakutana, mchezo ambao umechelewa chelewa hivi kutokana na wachezaji wengi wa Raja Casablanca kuweza kupata maambukizi ya corona, lakini mwisho wa siku Mungu kabless.
Okay.
Mechi imepigwa ya usiku wa kuamkia leo, imeanza saa 4 usiku.
Eh. Okay.
Zamalek anaibuka na ushindi wa bao 3-1. Ni dhahiri kabisa sasa fainali inawakutanisha miamba wawili.
Miamba wa Cairo pale.
Cairo Derby kati ya Zamalek ambao wanaenda kupepetana dhidi ya Al Ahly. Zamalek wamewatandika wote ni kutoka Morocco pale, kwa sababu Zamalek wamemtandika Raja Casablanca na Al Ahly waliweza kumtoa Wydad Casablanca.
Wydad Casablanca.
Jana mechi ilikuwa ni ngumu, lakini ilikawa zaidi kwa Raja Casablanca ambao wenyewe wamepoteza mchezo kwa aggregate ya bao 4-1.
Okay.
Mechi ya kwanza walipoteza 1-0 kule Morocco nyumbani kwao, jana wanachezea 3-1 pale nchini Misri. Kwa hiyo tunasubiri fainali ya msimu huu ya klabu bingwa barani Afrika inapigwa tarehe 27 mwezi huu. Itapigwa tarehe 27, na mwanzoni CAF walikuwa wameweka utaratibu kwa sababu timu zilikuwa zinatoka nchi mbili, timu mbili ambazo zote zimeingia nusu fainali, timu mbili zinatoka Morocco, nyingine zinatoka Misri.
Mm. Okay.
Na walikuwa wametoa utaratibu kwamba ikitokea labda timu mbili zimetoka kwenye nchi moja kama zilivyotoka nchini Misri, ina maana fainali itapigwa pale pale nchini Misri, na ikitokea labda timu zote ingepita Wydad pamoja na Raja, fainali ingepigwa kule kule Morocco.
Okay. Mm.
Kwa hiyo itapigwa pale, nadhani itapigwa kwenye dimba la Cairo International Stadium pale, kati ya Zamalek dhidi ya Al Ahly.
Misri. Okay.
Al Ahly wenyewe walipita kwa aggregate ya 5-1, hawa wamepita kwa aggregate ya 4-1. Tarehe 27 itakuwaje? Ndio kitu ambacho tunasubiri, nani atabeba ubingwa wa CAF Champions League msimu 2019 2020.
Na 20.
Lakini tukiachana na hapa nyumbani, jana kulikuwa na michezo ya UEFA. Kwa haraka haraka nipitie matokeo.
Okay.
Michezo ya UEFA jana ilipigwa takriban michezo 8. Chelsea akiwa nyumbani darajani pale alikuwa anamkaribisha Rennes. Timo Werner akifunga mabao mawili kwa mkwaju wa penalty dakika 10 na dakika 41, lakini Tammy Abraham akaja kushindilia msumari wa tatu. Chelsea wakashinda bao 3-0. Lakini pia mchezo mwingine Sevilla wa kundi hilo hilo E ilikuwa wanamkaribisha Krasnodar. Sevilla wakatakata nyumbani kwao kwa ushindi wa mabao 3 dhidi ya mawili ya Krasnodar. Lakini kundi F, Zenit St Petersburg walikuwa wanacheza dhidi ya Lazio, wakatoshana nguvu ya kufungana bao 1-1. Club Brugge walikuwa wanacheza na Borussia Dortmund. Haaland akawa wa moto kweli kweli siku ya jana pamoja na Thorgan Hazard.
Okay.
Haaland akafunga mabao mawili, Thorgan Hazard akafunga, huyu ni mdogo wake na Eden Hazard wa Real Madrid.
Ni mdogo wake Eden eh. Okay.
Akafunga bao moja, mechi ikamalizika kwa Borussia Dortmund kushinda bao 3-0. Kundi G, Barcelona walikuwa wanacheza na Dynamo Kiev, moja kati ya mechi ambayo imezua gumzo.
Mm.
Barcelona anashinda nyumbani pale Camp Nou bao 2-1, lakini kusema kituko au jambo la kushangaza ni kocha wa Dynamo Kiev baada ya mechi kumalizika ile anamfuata Lionel Messi, anamwambia bwana, naomba jezi yako bwana. Kocha huyo
Sikakubali.
anamwambia bwana, mi nakuelewa sana, naomba mechi, lakini kutokana na sheria hizi za corona wachezaji pia wamekatazwa kubadilishana jezi.
Mm. Naam.
Kwa hiyo kocha hakuweza kufanikiwa kwa wakati ule alipoomba, lakini Lionel Messi akamwambia bwana, Twende huku kwenye vyumba vya kubadilishia nguo tu.
Kuipata ile jezi. Nikupa ambayo sijavaa kabisa.
Twende kule nikupatie jezi, kwa sababu kuna sheria za corona hapa zinaweza zikaharibu. Kwa hiyo ndo kituko ambacho kiliweza kutokea kwenye mechi ya jana. Juventus pia walikuwa uwanjani jana wakicheza dhidi ya Ferencvaros, ambapo Alvaro Morata bwana baada ya kwenda Juventus kule anatupia tu kila siku.
Anaweka
Jana kaweka mawili, Juventus wanashinda bao 4-1. Kundi H pia kulikuwa na mchezo Manchester United ilikuwa anacheza na Istanbul Basaksehir. Moja kati ya mechi pia ambayo imezua gumzo kweli kweli.
uyoga wenye sumu jana, na nilisema tu kabla ya mechi kwamba United wamekuwa wanabeba zile tabia za uyoga, saa nyingine sumu, saa nyingine chakula. Sasa jana wakawa uyoga wenye sumu.
Jana mambo yakawa magumu. Manchester United akapoteza bao 2-1. Bao ya Demba Ba, kama unamkumbuka. Kipindi yupo Chelsea alishawahi kuwafunga Manchester United, lakini ipo
Toka Newcastle, Chelsea pale.
jana pia akatupia dakika ya 13, Anthony Martial akafunga bao, lakini alikuweza kufua dafu dakika 90. Manchester United akalalia 2-1 alichokipata. RB Leipzig walikuwa wanacheza na PSG, akamtandika PSG licha ya PSG kuweza kutangulia kupitia kwa Angel Di Maria bao la kwanza, lakini alikufua dafu. Walikuja Nkunku akasawazisha, lakini pia wakaja kupata penalty dakika ya 57. RB Leipzig akashinda mabao 2-1 dhidi ya PSG.
Da, PSG mechi ya pili anapoteza kwenye kundi.
Kwa hiyo alianza na Manchester United akapoteza. Kwa hiyo bado mambo yake sio mazuri sana.
Sijajua sasa kama ata qualify kuingia hatua ya 16 bora, sijui.
Ndio michezo mitatu. Kwa hiyo tunasubiri tuone mambo yatakuwaje, kwa sababu kwenye msimamo anashika nafasi ya tatu. Kwa hiyo anasubiri vipi itakuwaje, akiwa amekusanya mpaka sasa amekusanya pointi 3 tu katika mchezo mitatu. Na maana amepoteza miwili kashinda mmoja peke yake.
Okay.
Kwa hiyo tunasubiri mambo yatakuwaje hapo.
Watakavyoanza kurudiana pale.
Hapo baadaye mambo yatakuwa vipi. Lakini Manchester United ikapoteza, ila yeye ndo anaongoza kundi. Bwana ya mwisho, lakini si kwa umuhimu. Ya mwisho ambayo namaliza nayo. Ninayo taarifa hapa kutoka Yanga.
Okay.
Taarifa kutoka Yanga, taarifa kwa vyombo vya habari, kuvunja benchi la ufundi la timu ya Yanga. Kamati ya klabu ya Yanga chini ya mwenyekiti Mshindo Msolla leo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2019 imevunja rasmi benchi la ufundi la timu ya Yanga. Uamuzi huu wa kuvunja benchi la ufundi umetangazwa na mwenyekiti Mshindo Msolla kwenye mkutano na waandishi wa habari makao makuu ya klabu Jangwani jijini Dar es Salaam. Benchi la ufundi la Yanga lilikuwa likiongozwa na kocha mkuu Mwinyi Zahera, kocha msaidizi Noel Mwandila, meneja wa timu Hafidh Sare, mchua misuri Dennis Onyango, na mtunza vifaa Muhammad Omar na daktari wa timu Dr. Edward Bavu. Katika kipindi hiki cha mpito, kamati ya utendaji imemteua Charles Boniface Mkwasa Master kuwa kocha wa muda wa timu hadi hapo kocha mkuu atakapotangazwa. Mkwasa atasaidiana na Saidi Maulidi SMG ambaye ni kocha wa kikosi cha Under 20 cha Yanga. Ilikuwa imesainiwa na Hassan Bumbuli ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga, ambapo ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2019, tarehe kama ya leo. Kwa kuwa walikuwa wanapiga TBT
Umenishtua.
watu walikuwa washtuka kweli kweli.
Umenishtua.
Ilikuwa ni mwaka jana hii bwana. Kwa mwaka jana tarehe kama leo,
Okay, kama ya leo kwa tunathibitisha hiyo mchongo bana. Da.
Yanga walifanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi na kwa sasa Mwinyi Zahera ni mkurugenzi wa ufundi na wa Gwambina FC.
Wagambina, naam.
Charles Boniface Mkwasa ni kocha wa Ruvu Shooting.
Naam.
Hafidh Sare baada ya kuvunjwa kwa benchi hilo, baadaye walifikiria wakaona bado ana umuhimu, wamemrejesha.
Akarudi pale.
Wamemrejesha Yanga, bado ni sasa hivi ni meneja. Kwa hiyo maisha ya mpira ndio hivyo bwana. Kwa kuwa ni TBT nimeona niwakumbushe wana Yanga.
Bana sawa. Tisha sana, tisha sana my brother. Bana, kwa kina zaidi wewe kutana naye tu, ajulikana kama Yuzzo Jr pale kwenye B Sports kuanzia saa 2 mpaka saa 3, lakini pia
Leo pia kuna michuano ya Europa.
okay.
Kwa hiyo msikilizaji kama unasikiliza unaweza kupita pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Facebook, tumia YuzoSports.
Okay.
Kuna ratiba mechi nyingi kweli kweli, Arsenal, Tottenham wote wapo uwanjani leo.